Nasaha hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya Kaskazini A Unguja, Sadifa Juma Hamisi, alipokuwa akifungua mradi utakaoendeshwa na jumuiya za Juvieka, Maido, Tuhea na Baraza la Mji Kaskazini A chini ya ufadhili wa Bright Jamii iliyopo Bagamoyo na CYD utakaotekelezwa huko mkoa wa Kaskazini Unguja ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Amesema kuwa wanawake wana kila sababu za kupigania haki zao kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kuwa wanawake wana haki sawa kama ilivyo kwa wanaume, na kuondosha mfumo dume uliokuwepo hapo nyuma kwamba wanawake ni kwa ajili ya kustarehesha pekee.
Mama wana nafasi kubwa katika maendeleo ya nchi yetu na popote pale, na lazima na ni vyema washirikishwe kwenye uongozi. Na bahati nzuri, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali hizi zinaongozwa na CCM. CCM imezingatia hayo kwa vitendo.
Naye Farida Juma Haji kutoka kamati ya kuendeleza amani ya mkoa wa Mjini Magharibi amesema kuwa mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii katika kutatua migogoro na kutunza amani ya nchi, hivyo amewataka kuhakikisha wanasimamia amani hata katika familia zao.
Kwa upande wa Kaskazini naomba niwaambie kwamba wanawake, hususan wanawake, kwamba migogoro ya uzalishaji wa kijinsia ni mingi na inatokea sana, na hususan katika maeneo yetu ya vijiji. Nawaambia hasa moja, kwanza wasiache kufuatilia kesi za uzalishaji wa kijinsia. Hili ni swala la muhimu sana. Mara tu inapotokea kesi ya uzalishaji wa kijinsia, basi ni muhimu sana kuifuatilia kesi ile kuanzia mwanzo wake hadi mwisho. Lakini pia tushirikiane na watoto wetu au tukae na watoto wetu katika kuwauliza ama kuuliza maswali juu ya namna ama vitendo ambavyo wanafanya kila siku katika michezo yao ya kila siku. Lakini swala jingine, swala la familia, ni lazima familia iwe na utulivu, kwa sababu tunakuta ndoa nyingi kwa sasa zinavunjika, na zinapovunjika ndoa hizi zinakuwa masuala ya uzalishaji wa kijinsia yanatokea. Kwa sababu masuala ya uzalishaji wa kijinsia hayatokei kwa watoto tu, lakini hasa kwa kina mama, watu wazima tena huwa wanapata masuala haya ya uzalishaji wa kijinsia kwa kupigwa na masuala mengine au kwa kuachiwa familia na watoto.
Akisoma risala kwa niaba ya jumuiya za Juvieka, Maido na Tuhea, katibu mkuu wa jumuiya ya Juvieka Bi Farida Ali Simai amesema kuwa vijana wanaunga mkono mwenendo wa serikali ya awamu ya 8 na kumpongeza mkuu wa wilaya hiyo kwa kuchukua jitihada za kutatua migogoro kwa jamii ili kwenda sambamba na mradi huo.
Sisi ni vijana, kwa udhati wa moyo wetu na imani tunaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 8 na kwa namna ambayo imekusudia kuwaunganisha Wazanzibar kuwa wamoja, kuhimiza uwajibikaji, kupinga rushwa, kupambana na udhalilishaji hapa Zanzibar. Mgeni rasmi, itakumbukwa kuwa sisi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunajivunia amani tulionayo. Ndugu mgeni rasmi, Bright Jamii Initiative BJI pamoja na Center Youth for Dialogue CYD kwa kipindi sasa wamekuwa wakishirikiana na Baraza la Mji la Wilaya ya Kaskazini A katika kukuza ushiriki wa wanawake juu ya masuala ya uendelezaji wa amani na utatuzi wa migogoro.
Harith Subait, ZCTV Habari.